Nimewasilisha hapa kwamba pana mgogoro hapa shule yetu ya sekondari ya Qiblatain na wananchi wa mtaa huu wa Ukwamani, na kwamba wanatakiwa waondoke hapa, na sasa imeleta tafurani hiyo kidogo. Sasa kwa sababu hiyo nikasema basi mimi asubuhi nitakuja, na kuja kwangu nataka hasa kwanza nione kwamba eneo lenyewe linalozungumzwa ni lipi, na kwa sababu sijafika hapo, lakini kama ambavyo nimesema nimewakuta hapa, nikasema basi pia niwasalimie, japo saa 2:30 tulikuwa tuna kazi ya kuanza usaili wa vijana wetu walioomba kujiunga na jeshi la polisi, na mimi ndo mwenyekiti wa hicho kikao. Kwa hiyo pia nilitakiwa hapo saa 2:30 niwe nimekuwa pale police mess kwa ajili ya kusimamia jambo hili. Sasa nimesikiliza hii taarifa hapa, na kama ambavyo nimesema nilianza kusikiliza pia kutoka kwenye macho mengine ya serikali. Hapa tuna mgogoro wa ardhi, tuna mgogoro, na inavyoonekana mgogoro huo sio wa leo, una muda mrefu kati ya shule hii ya Qiblatain pamoja na sisi wananchi wa maeneo haya, na kwamba mgogoro huo ulishaanza kushughulikiwa kwa ngazi mbalimbali. Tumesikiliza hapa Mheshimiwa diwani alikuwepo, na nilitamani leo pia angekuwepo hapa kwa nafasi yake, alijaribu kusuluhisha. Lakini tumetajiwa hapa kwamba kulikuwa na habari ya mahakama miaka hiyo ya 95, pia walitoa hiyo, walisikiliza hilo na pengine walifikia maamuzi fulani hivi, na ambapo kama taarifa ya mtendaji wetu inasema wananchi walipewa hiyo haki. Lakini pia nimeambiwa hapa kuna hati hiyo ya miaka 99 ambayo sijaiona kwenye eneo hili na mipaka yake ikoje sijaijua. Ndio maana kwa nikasema wacha nije hapa. Kwa hiyo cha kwanza ambacho naweza kusema nakijua ni ukweli kwamba pana mgogoro wa ardhi, mgogoro kati ya wamiliki wa shule pamoja na wananchi. Lakini mgogoro huu umesababishwa na nini mpaka sasa hivi sijajua. Lakini mgogoro huo, hatua zipi ambazo zilichukuliwa mzuri na thabiti katika kuumaliza mgogoro huo, hizo sijazijua. Lakini kwa sababu hayo mengine ya nyaraka na hatua mbalimbali za utatuzi sijazijua, siwezi kusema moja kwa moja hapa kwamba sasa mgogoro huu mimi kama mkuu wenu wa wilaya na umaliza namna hiyo. Nitakuwa sijitendei haki, nitakuwa siwatendei haki. Sawa jamani, eh? Lakini kitu ambacho naweza nikakizungumza asubuhi hii, kuna namna za umalizaji wa migogoro ya ardhi. Kinondoni tuna migogoro kweli ya ardhi sana, na ambayo ina madhara makubwa kweli. Na mimi nimesema kwa kweli nitakuwa sehemu ya kutafuta suluhu ya migogoro hiyo, na hiyo suluhu ni lazima nijue ukweli wake ukoje. Nikishajua ule ukweli ni rahisi kutatua, kutafuta suluhu ya huo mgogoro. Kwa hivyo kwenye huu hapa pia mimi niombe cha kwanza, yani maisha yetu ya kawaida yaendelee. Nimesikia kuna notisi ya watu kuvunjiwa, bahati mbaya sijaona hiyo notisi, ningepata hata hiyo notisi ningeisimamishia hapa hapa hiyo notisi. Kwamba kuna kuvunja hapa, lakini niseme tu notisi iwepo, notisi isiwepo, kwa sasa hivi uvunjaji usifanyike. Sawa eh? Wewe tulia. Notisi iwepo, notisi isiwepo, uvunjaji kwa sasa hakuna. Sawa jamani. Na maisha yaendelee kama kawaida.
Wananchi muendelee kufanya shughuli zenu, Kiblateni aendelee kufanya shughuli zake mpaka hapo ambapo mimi na nitaharakisha hili jambo kulijengea ufahamu wa kitakwimu wa kinyaraka, kwa sababu hata hapa nimejifunza kuna takwimu zinasema watu 18, watu 19, watu 20, hatujui, si ndio hivyo jamani? Lakini pia katika hawa watu 18 ukirudi nyuma miaka 10 hivi walikuwa wangapi? Hatujui. Sawa. Kwa hiyo nitajiridhisha kwa nyaraka na kwa takwimu mbalimbali za eneo hili, kwa sababu pia tutataka kujiridhisha ndugu yetu hati yake yeye inashika mpaka wapi, na hiyo hati aliipata lini, ili tuweze kujua hivi nani alianza nani. Je, masuala ya fidia yalikaa vizuri katika hiyo, au utoaji wa hati ulizingatia nini, au ni wananchi wetu walitapeliwa katika kuingia hapa? Haya yote lazima niyajue, na nikishayajua haya, tutakuja tukae hapa tuzungumze kwa ukweli. Na mimi kama ambavyo nimesema, nasimamaga kwenye ukweli. Maana ukweli hukumweka mtu huru. Nitasema ukweli ni huu, huu ndio ukweli, lakini tutasema uhalisia ni huu. Sawa? Kama Kiblateni hati yake haimwambii kwamba hii inafika mpaka huku, mimi nitamwambia Kiblateni hati yako haifiki huku, haipo. Sawa? Kama ufuatiliaji wangu utanielekeza Kiblateni hati yako umeipata 2021, hawa watu wakati naandaliwa hiyo hati walikuwepo? Nitamwambia hivyo kwamba hiyo hati imetengenezwa tayari, hapa palishakuwa na mgogoro, palishakuwa na watu, nitamwambia. Sawa? Lakini pia na wananchi wangu, kama hati ya Kiblateni ni ya mwaka 70, nitawaambia kwamba Kiblateni hati yake ni ya mwaka 70. Kwa hiyo nitazungumza ule ukweli bila kumuonea huyu, bila kumuonea yule. Tukishajua hayo, ndio tunaenda sasa kutengeneza suluhu. Kwa kujua uhalisia ndio huu, kwa uhalisia huu sasa tunaenda wapi? Kwa sababu tunajua tuna ustawi wa jamii, tunajua tuna maendeleo. Lazima hivi vitu vyote tuvibalansi hapa katikati, ili wananchi waendelee kuwa na amani, waendelee kuwa na utulivu, waendelee na shughuli zao. Kawe hoe!
Oe.
Ukwamani hoe! Kwa hiyo hasa ndio ambao nimesema nije nijifunze, na pengine kuna wenzetu huku ambao wanaelewa vizuri juu ya maeneo haya watanisaidia. Sawa, lakini inawezekana kuna na wenzangu hapa ni wageni kama mimi, au wapo hawajaujua vizuri, au pia tutakuja tuwaambie kwamba ukweli wenyewe upoje, na hii tutaitenda kwa haki bila kumwonea yoyote yule, kwa sababu ukiweka mbele maslahi ya wananchi utatenda haki, utaangalia uhalisia. Sawa jamani, eh? Ni imani yangu tutaenda tuumalize huo mgogoro mara moja na ni forever, hatutataka tena uwepo. Kwa hiyo tutamwambia mwenzetu wa Kiblateni, hebu tuambie we eneo uliipatapataje, uliipata lini, hivi likoje? Ataweka hapa vielelezo vyake. Lakini pia nitacheki na wenzetu wa maafisa ardhi waniambie hivi hili likoje kwa uhalisia. Kama walichanganya changanya kule panado suna vitu gani, mimi nitajua. Nitajua. Lakini pia huku ambao pia mmekaa hapa muda mrefu, mtanisaidia kuniambia hili jambo likoje, na mnisaidie kwa ukweli. Kwa ukweli. Yaani unajua wakati mwingine hata haki isipokuwa ya kwako, we sema tu hii haki mimi sio ya kwangu.
Lakini mimi nahitaji ili tuseme kwa kweli bwana, hapana, kwa sababu ya hii na hii na hii, wacha huyu tumwache hapo. Sawa jamani, ukweli. Na mimi nikishajua ukweli unanisaidia sana kwenye kumaliza, na wala hata sihitaji tena kurudi kukumbuka kumbuka, kwani ukweli una haja tena ya kwanza kuukumbuka ilikuwaga hivi? Ukikaa umeshakaa tu, hata uamke saa ngapi, kwa sababu ni ukweli, na hicho ndicho ambacho nitakachoenda kukifanya. Na jambo hili nitaliharakisha kweli kweli. Katika mambo ambayo nayapa kipaumbele, hili pia naliweka kuwa la kipaumbele kulitatua. Ili hii ya kukaa na hofu, nitabomolewa, nitafanyiwa hivi, nitafanyiwa hivi, tuimalize. Na tutatengeneza kabisa na maelezo ya kutosha, taarifa. Na taarifa hii tutashare na nyinyi, tutapeleka na kwenye mamlaka zingine juu ya uwepo wa mgogoro huu, juu ya namna ambayo tunaona hii ni ya kuumaliza mgogoro huu. Kwa hiyo unisaidie pia mtendaji, taarifa ambazo ziko huku, hizi notice hizo za mahakama najua ziko huku. Hii ya mwaka 95 kuna watu watakuwa na vielelezo vyake na vitu vingine vyote, kama ni leseni za makazi, kama kulikuwa na hati watu wako nazo huku, pia unisaidie hizo pamoja na hii taarifa hapo mnipatie ili tuweze kuipitia. Na mimi nitaenda kubukua bukua Wizara ya Ardhi, nitaenda nibukue pale kwa manispaa kujua hivi kitu gani hasa kipo kwenye eneo letu hivi. Kawe oye! Mama Samia oye! Kwa hiyo mimi itoshe kusema niwashukuru pia kwa wote ambao mliokuja. Niombe utulivu tamalaki eneo hili. Wilaya yetu ya Kinondoni iko shwari, haina kurupushani nyingi. Tunaosumbukana sumbukana nao sasa hivi ni hawa vijana wanabebana watatu kwenye pikipiki, alafu wanakuja hivi, wanaweza wakatoka au kama wanaenda spidi hivi, alafu wakikukuta wewe hapo wanapunguza mwendo, wanachukua simu pap, wanachukua hiki pap, wanakimbia nacho. Vishandu. Hawa ndio wanaotusumbua sumbua kidogo, lakini tumeshawatafutia dawa. Tunaenda kukomesha kabisa biashara ya vishandu. Kwamba atajidai na pikipiki wakimbie tusiwakamate, haitawezekana hata kidogo. Tutawapata tu, na hiyo kazi imeshaanza. Walituchezea chezea juzi hapa Selander Bridge pale, wote waliohusika walishakamatwa. Sasa tunataka hasa sisi wilaya ya Kinondoni hii, Oyster Bay, Masaki, Mikocheni kule, Msasani, Kawe hiyo, Mbezi Beach hapa, Kunduchi hapo, Mbweni. Tunataka yani mtu hata akitembea usiku wala asiwe na hofu hata kidogo, kwamba kuna mtu huyu ataenda ampore hiki, amfanyie hiki, amfanyie kile. Yani hatutaki kusikia hata kidogo. Kwa hiyo tunaimarisha jeshi letu la polisi na wanafanya kazi mzuri ya kuhakikisha tunakuwa salama na kukamatana na vibaka vibaka kwenye maeneo yetu haya. Tunaendelea nayo kweli kweli. Hatuna masiara hata kidogo na mhalifu. Kuna namna nyingi za kutafuta ajira, ya kutafuta mapato, sio ya kwenda kumpora mtu, ya kwenda kumuibia mtu. Ni mambo mabaya. Kwa hiyo nitumie nafasi hii pia nitoe wito, ndugu zangu ambao mko hapa, tuwakanye wadogo zetu, tuwakanye watoto wetu wasifanyafanye haya mambo ya madawa ya kulevya, ya kukaakaa tu nyumbani bila shughuli, ya kwenda kufanya udokozi udokozi. Mtu ameacha hapa simu yake, ameacha hapa TV yake nyumbani, ni kwenda kukwapua. Na hawa watu wa vishandu tuwaambie, kwa sababu tukimkamata mtu wa namna hiyo hatuna msale mtume naye hata kidogo, hata kidogo. Ni vile tu sheria hizi haziruhusu mtu anayeiba namna hii akafungwa maisha, lakini tunatamani yani apotee kabisa, aende jela huko, yani asitoke huko, kwa sababu ni kitu ambayo inawakera wananchi. Wanatamani waendelee. Amepata kitu chake pengine kwa mkopo, amejibana miaka kadhaa, amepata hiyo TV, wewe unaenda unaichukua.
Kwa hiyo tuwaambie watoto wetu, tuwaambie vijana wetu waache kufanya haya mambo ya wizi wizi, ya udokozi udokozi na uhalifu kwenye mitaa yetu humu, na tuimarishe ulinzi shirikishi. Asitokee hata mmoja akadharau ulinzi shirikishi. Ndiyo, jeshi la polisi wana wajibu na wanafanya kazi kweli kweli, mimi najua ambao ninawasimamia kwenye wilaya hii, lakini hawatoshi. Askari tuliokuwa nao wako chini ya 1000 kwa wilaya hii, wapo 620 hivi, ni wachache. Sisi idadi yetu ni 982,000 kama wilaya. Sasa kwa 600 wapi na wapi? Haiwezekani. Ndio maana kwenye kila kata tuna askari mmoja. Sasa ukiangalia kata ina watu hadi 20,000, Wazo na watu 153,000. Kwa hiyo ili kuimarika zaidi ni sharti tuwe na uendelevu na usimamizi mzuri wa ulinzi shirikishi. Kwa hiyo ni jukumu la kila mmoja kuhakikisha anakuwa sehemu kadiri ambavyo tumekubaliana kwenye mitaa yetu. Hapa tunazungumza mtaa wa Mkwajuni, Mkomani na Mzimuni. Mitaa yetu hiyo, kila mmoja hakikisha anakuwa sehemu ya kuimarisha ulinzi shirikishi, na tuwabaini hawa vijana na tuchukue hatua. Kama ni mtoto wa fulani, mzazi mwenyewe aanze na majirani wazungumze, waseme a, sio. Mheshimiwa Rais ametengeneza fursa nyingi mno, nyingi mno. Huna sababu wa kijana unayejielewa ukakaa nyumbani asubuhi mpaka usiku usifanye shughuli yoyote ile. Mheshimiwa Rais kwenye masuala ya kibenki, zamani tulizoeaga riba mpaka 30%. Leo zipo riba chini ya 10%, 9%. Na kuna mabenki yanatoa mikopo ambayo haina hata dhamana. Sasa unataka nini? Yaani kama unaweza ukaenda benki pale ukamwambia mimi na kitambulisho changu cha NIDA hiki, ni mkazi wa pale na mwenyekiti wangu wa mtaa ni huyu, akampa na barua hapa, akasema mnipatie mkopo, wakakupa mkopo wa shilingi milioni 1, hata kama una nyumba, huna nyumba, huna nini, ikawa we ukapewa tu uende ukashughulike. Kweli ushindwe kufanya shughuli fulani hivi, si ya kuuza machungwa, si ya kuuza nini, ya kufanya nini? Kweli mbona inawezekana? Kwa hiyo tuhamasishe vijana wafanye shughuli zenye kuwaingizia kipato halali. Ningekuwa nakaa hapa, lazima ningekuwa natoa michango hii ya ulinzi shirikishi, na nawaambiaga na viongozi wangu wote, kila mmoja tuna wajibu, iwe ni askari, iwe mwanajeshi, awe nani, awe nani anayekaa kwenye mitaa hii pia anapaswa, hata wale wenye ulinzi binafsi wanapaswa pia watoe michango hii. Ni umoja wetu, ni nguvu yetu, ni ulinzi wetu. Kwa hiyo tuimarisha hivyo, na tukifanya hivyo wahalifu watakimbia tu, kwa sababu hatakuwa na sehemu ya kujificha. Matukio ya ubakaji, ya ulawiti nayo pia yatapotea, kwa sababu tukishakomesha au tunakomesha na huu mwingine. Na niwaombe kweli tusiwafumbie macho wanaobaka, wanaolawiti kwenye mitaa yetu hii, na wale wanaofanya madawa haya ya kulevya na vitu vingine, bangi na nini, tuwaambie ni vitu vibaya. Na makorokoro, makorokoro na hii Kawe hii na makorokoro kweli mengi hayajasajiliwa, ni mengi yapo kwenye mitaa yetu humu. Yaani unakuta mtu ana saluni yake hapa, alafu amechukua hapa huko huko ndani anakonyolea huko anakosukia huko, ameweka huko pia na korokoro bahati nasibu. Watoto wetu wa shule, akitoka shule amepewa 500 na mzazi, ni kukimbilia kwenye korokoro, anaweka hapo 200, anajua kwamba ataanza kula hapo. Hakuna cha kutajirika pale, hakuna cha kufaidika nacho hata kidogo, unaibiwa. Yapo yaliyosajiliwa na yanawekwa maeneo rasmi yanayotambuliwa na wanaleseni, Lakini wengi tuliokuwa nao kwenye mitaa yetu hii ni wale tu waizi waizi, hawajasajiliwa wala hawajafanya nini. Sasa mwanamama hapa ana shilingi yake 5,000 ya kula hapa nyumbani, anaenda kuchezea pale kwenye makorokoro, yote unakuta inaenda. Tuyafichue makorokoro, mtendaji wa kata, makorokoro yote yaliyopo kwenye kata hii ambayo sio rasmi, hebu muyaondoe mara moja. Muyaondoe. Shirikiana na viongozi wetu wenye viti wa mitaa na wajumbe wale na wananchi. Yaani na mtu yoyote ukiona anakuja anakushika kwa sababu ya hiyo, wewe niambie. Tutahamisha vikosi vyote tuvilete hapa. Na wapo humu kwenye maeneo yetu humu, wapo humu. Ni vitu vya hovyo vinatufanya yani sisi tuache kutafuta mapato, tutafute hela kwa namna halali nyingine. Tunawaza kwamba ukienda kucheza kwenye korokoro pale ukiweka shilingi 5,000 utapata 200,000. Wangapi wataweka hapa? Yaani muende mkacheza watu watatu mwenye 5,000 5,000, jumla 15,000 mmeiweka, alafu muwaze kwamba kila mmoja atapata 200,000. Itakuwa ni sawa hiyo? Sio sawa. Hatuwezi tukatengeneza jamii yenye kuwaza bahati nasibu ya makorokoro ambayo yapo kwenye mitaa yetu humu. Faida unaipata kwa kufanya zile biashara zingine halali. Ndio unaona mtiririko wa hela unakuja namna hiyo, lakini sio wa hizo. Kwa hiyo tuyaondoe makorokoro yote ambayo yapo kwenye maeneo yetu hapa ya kata hii ya Kawe na yanafahamika. Kwa hiyo ni kupita tu kuyatoa, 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 kuyatoa. Basi, na kwa sababu mna askari hapa mtaniambia. Mchukue tu askari, mnatembea mnayaondoa yote, kwa sababu ni vitu vibaya. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, tuimarishe ulinzi shirikishi, tuwaonye vijana wetu wasifanye michezo hii ya bahati nasibu hii ya kwenye makorokoro ambayo yapo mpaka kwenye nyumba za kulala, kwenye maeneo ya biashara humu mbalimbali yapo, maeneo sio rasmi yanayajasajiliwa. Lakini tukomeshe uhalifu wa kila aina, iwe ni ubakaji, iwe ni ulawiti, iwe ni kupiga watoto mpaka kupitiliza, iwe lazima ningekuwa natoa michango hii ya ulinzi shirikishi. Na nawaambiaga na viongozi wangu wote, kila mmoja tuna wajibu, iwe ni askari, iwe mwanajeshi, awe nani, awe nani anayekaa kwenye mitaa hii pia anapaswa, hata wale wenye ulinzi binafsi.